Marais na wakuu wa nchi za Afrika waendelea kuwasili nchini kwa ajili ya kushiriki mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati unaotarajiwa kuanza jijini Dar es Salaam kesho. Walinda amani 9 wa Afrika Kusini wauawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati walipokuwa wakipambana na waasi wa kundi la M23. Na katika michezo, klabu ya Simba imefanikiwa kutinga hatua ya 32 bora ya mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB baada ya kuichapa klabu ya Kilimanjaro Wonders ya mkoani Kilimanjaro.
Naam, habari ya usiku huu mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema, nitakusomea hapa habari za kitaifa. Mwenzangu katika habari za michezo ni Saidi Makala na katika lugha ya alama ni Tito Makombe. Karibu. Viongozi wakuu wa nchi wameendelea kuwasili nchini akiwemo Rais wa Jamhuri ya Sierra Leone Mheshimiwa Julius Maada Bio ambaye amewasili jijini Dar es Salaam jana jioni kwa ajili ya kushiriki mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati unaotarajiwa kufanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere kuanzia tarehe 27 hadi 28 Januari 2025. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Mheshimiwa Rais Bio amepokelewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mohamed Thabit Kombo. Mheshimiwa Rais Bio ni rais wa kwanza kuwasili nchini kwa ajili ya mkutano huo ambapo jumla ya marais 25 kutoka nchi za Afrika wanatarajia kuwasili nchini kushiriki mkutano huo. Naye Rais wa Benki ya Dunia WB Bwana Ajay Banga amewasili nchini kwa ajili ya kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati ujulikanao kama Mission 300. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Bwana Banga amepokelewa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Kasato Chumi kwa niaba ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na katibu mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu Mwamba, balozi wa Tanzania nchini Marekani Dr. Eris Kanza, mwakilishi mkazi wa Benki ya Dunia nchini Bwana Nathan Belete na viongozi wengine waandamizi wa serikali. Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB Bwana Akinwumi Adesina naye pia amewasili nchini. Naam, Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amekagua miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya tatu ambayo inayoanzia katikati ya jiji la Dar es Salaam hadi Gongo la Mboto kupitia barabara ya Nyerere. Barabara hiyo imepewa kipaumbele maalum kwa maandalizi ya kuwakaribisha viongozi wa nchi mbalimbali wanaoshiriki mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika unaotarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam. Katika ziara yake, Waziri Ulega ametoa maelekezo mahususi ya kuhakikisha usafiri wa misafara ya viongozi wakiwemo marais unakuwa rahisi na wa haraka. Hadi sasa ujenzi wa awamu ya tatu ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT umekamilika kwa zaidi ya asilimia 70 na unatarajiwa kupunguza msongamano wa magari jijini. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema katika kuimarisha mazingira ya biashara, zoezi la uwekaji wa taa za barabarani kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hadi mjini linaendelea.
Tupunguze msongamano katika majiji. Moja ya eneo ambalo limepewa kipaumbele sana kupunguza msongamano ni jiji la Dar es Salaam. Na katika kufanya hivyo, jiji la Dar es Salaam tumekuwa na programu hii ya magari ya kwenda kasi, magari ya mwendo kasi BRT. Na tayari BRT ya kutoka airport kwenda Gongo la Mboto na airport kwenda katikati ya mji inaendelea kujengwa na iko katika ukamilifu wake wa zaidi ya asilimia 70. Leo inaanza kutuokoa kwa maana ya kwamba inakwenda kuwa ni barabara itakayotumika wakati wa ugeni huu ili kupisha watumiaji wengine wa barabara watumie zile za pembeni. Kwa hiyo hawatabughudhiwa. Wananchi wanaotumia barabara za pembeni wataendelea na maisha yao kama kawaida, na hii barabara ya mwendo kasi ndio itakayokuwa barabara itakayochukua misafara mbalimbali ya viongozi.
Na mkutano huu umekuwa ni fursa kubwa kwetu kwa sababu Tayari zoezi la taa limeambatana. Ukiangalia barabara hii kutoka airport mpaka kule mjini tayari tumekusha anza kuweka taa na ambazo ndizo hizo hizo zitakazoendelea kutumika wakati tunajiandaa kufungua masoko yetu kwa masaa 24. Lakini wakati huo hatuwezi kufanya biashara saa 24 kama hatujui mpango wa usafi ndani ya jiji letu. Tumefanya jaribio, tumefanya lihaso kwa kuangalia kwa sababu ya ugeni huu, tumefanya usafi katika njia nyingi za mkoa wa Dar es Salaam na tumegundua kwamba kumbe inawezekana wote tukiwa committed kuhakikisha kwamba mji wetu unaondokana na magonjwa ya mgonjwa kulipuka kama vile kipindupindu na maradhi mengineyo yatokanayo na uchafu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wakazi wa jiji hususan wanaotumia vyombo vya moto kuzingatia agizo la kutoingia katika barabara 9 zilizoainishwa kwa siku mbili na jeshi la polisi ili kupisha mkutano wa kimataifa wa nishati utakaoanza kesho jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari, Chalamila amesema tayari jeshi la polisi limetoa maagizo kwa wanaoendesha vyombo vya moto ikiwemo bodaboda, bajaji pamoja na magari ya kawaida kutoingia katika barabara zilizotajwa.
Kitu ambacho kinasisitizwa zaidi ni kuendelea kuvipunguza zaidi vyombo vya usafiri, kwa maana kama pikipiki, bajaji, magari na baadhi ya vyombo vingine vya usafiri kupita kwenye zile njia ambazo zinaweza zikaleta usumbufu mkubwa kwa wageni wetu ambao wamefika katika mkoa wetu. Na kwa mantiki hiyo, kama hakuna ulazima wowote wa mtu kufanya movement au mijongeo maeneo ya katikati ya miji yetu, kwa taarifa hii, maana yake hakuna ulazima wowote kwa hizi siku mbili, yani tarehe 27 na tarehe 28, wakati mkutano huu mkubwa ukiwa unaendelea.
Aidha, Chalamila pia akakumbusha tangazo lililotolewa la kuwataka baadhi ya watumishi wa serikali na sekta binafsi ambazo ofisi zao ziko katika maeneo ambayo yatakuwa na shughuli nyingi zinazohusu mkutano huo wa nishati kufanyia kazi nyumba kwa siku mbili.
Taarifa pia iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi mchana wa leo inasisitiza pia kuwa kwa siku mbili, kwa maana tarehe 27 tarehe 28, watumishi wa umma wa mkoa wa Dar es Salaam wanaweza kufanyia kazi nyumbani, isipokuwa kwa wale tu ambao mazingira yao ya kazi yatawataka kuwepo katika vituo vya kazi kama vile vyombo vya ulinzi na usalama, vituo vyetu vya afya au sekta ya afya, sekta ya usafirishaji na sekta ya fedha kama vile mabenki.
Shabani Mpute, Channel 10.
Makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira amewataka wana CCM kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba, huku akisisitiza umuhimu wa amani kwa kuwa ndio msingi mkuu wa maendeleo hapa nchini.
Sisi tumedumu kwa miaka 60 tukiwa nchi tulivu.
Makamu mwenyekiti huyo ambaye leo amepokelewa rasmi mkoa wa Dar es Salaam alikuwa akizungumza katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo amesisitiza Chama cha Mapinduzi kwa miaka 60 kimekuwa katika uongozi na kimehakikisha nchi imekuwa na usalama na umoja.
Lakini Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba huwezi kuleta maendeleo mahali ambapo hakuna amani. Hakiwezekani. Maendeleo ni mazao ya utulivu na amani. Na sisi Tanzania tunajivunia rekodi yetu ya kuwa nchi ya amani chini ya uongozi wa TANU na CCM na Afro Shirazi.
Aidha, Wasira pia akasisitiza umuhimu wa maridhiano katika nchi kwa kuwa ni miongoni mwa njia bora ya kuleta upatanisho katika jamii.
Lakini maridhiano jambo la lazima. Ukilikataa unataka nini? Lakini nataka nimalize sasa kwa kuambia sisi katika swala la amani hatuna sari ya mtume. Hatuwezi kuruhusu mtu atumie neno demokrasi kuvuruga amani ya Tanzania. Demokrasi ni utawala wa watu, sio vurugu ya watu.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu amesema CCM imejipanga katika mkoa wa Dar es Salaam kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba.
Ahadi yetu kwenu, na tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, 2025 mwezi wa 10, majimbo yote 10 tutawapa CCM.
Tutahakikisha tunatoka na mtaji mkubwa wa kura za Mama Samia Kwa sababu Dar es Salaam tuna kura nyingi. Kwa hiyo tumejipanga Dar es Salaam kuhakikisha kura za Mama Samia, udiwani na ubunge tunashinda Dar es Salaam.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waziri wa Afya Jenista Mhagama leo amezitembelea hospitali kuu tano za jiji la Dar es Salaam zilizoteuliwa kutoa huduma za afya na tiba wakati wa mkutano wa kimataifa wa nishati barani Afrika unaotarajiwa kuanza kesho jijini humo. Mkutano huo unaohudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali barani Afrika pamoja na baadhi ya watendaji wakuu wa mashirika na jumuiya za kimataifa, ukilenga kuweka mikakati ya kuhakikisha bara la Afrika linajenga uwezo wa kukuza sekta ya nishati kama muhimili muhimu katika uzalishaji. Channel 10 imeshuhudia waziri wa afya akiwa katika hospitali ya Aga Khan ambako amejionea namna hospitali hiyo ilivyojiandaa kutoa huduma zenye hadhi kupitia vitengo vyake mbalimbali, huku uongozi wa hospitali hiyo kupitia mganga mkuu wa hospitali hiyo Harrison Chua akishukuru serikali kwa kutambua huduma zake na kuipa hadhi ya kuhudumia wageni wa mkutano huo.
Kama taasisi ya Aga Khan, kwanza nadhani tumepata heshima sana kwa sisi kuchaguliwa katika moja hizi taasisi tano ambazo zinaweza zikaja kuwahudumia viongozi kama wakipata dharura yoyote katika kipindi hiki cha mkutano wao. Na leo hii tumempitisha katika maeneo yote muhimu na nyeti. Tumempitisha katika kitengo chetu cha dharura, kitengo chetu cha radiolojia, kitengo chetu cha ICU pamoja na wodi ya private ambayo tunaita pavilion, ili kumuonesha utayari wetu na maandalizi ambayo tumeyafanya. Nadhani Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake ya wizara wote wamejiridhisha na tunafurahi sana kuona kwamba wameridhishwa na maandalizi yetu sisi.
Tumeanza hapa taasisi ya Aga Khan Tanzania. Kwa kweli naomba niwahakikishie wako tayari na wako tayari katika viwango vya hali ya juu. Tumekagua emergency yao, kwa kweli eneo la dharura limeandaliwa vizuri sana. Kila kinachotakiwa kipo. Lakini vile vile tumekwenda kukagua ICU iko vizuri. Tumeenda kukagua mahali ambapo labda viongozi wetu ama mgeni yoyote atataka huduma zile ambazo ni first class za kimataifa, kila kitu kiko tayari. Theater yetu imekwisha kuandaliwa vizuri, lakini na mambo mengine yote yanayohusiana na vifaa tiba, maeneo ya vifaa tiba, vifaa vya kiuchunguzi, kila kitu kwa kweli kimeandaliwa vizuri kabisa.
Naam, ni Waziri wa Afya Jenista Joachim Mhagama. Katibu wa NEC idara ya uenezi na mafunzo CCM Taifa Amos Makalla amewataka viongozi wa CCM kuanza maandalizi ya uchaguzi mkuu na kuhamasisha wananchi kujiandikisha daftari la kudumu la wapiga kura ili kuongeza mtaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa Amos Makalla amelitoa ombi hilo wakati akizungumza na wenezi wa wilaya na mikoa waliompokea kwa ajili ya ziara ya kikazi katika mikoa sita ya kichama ya Zanzibar. Amesema ili chama cha siasa kiweze kushinda kinahitaji mtaji wa wapiga kura, hivyo ni muhimu kuhamasishana kujiandikisha na wananchi na wana CCM kuwa tayari kupiga kura.
Matayarisho tarehe 1 kule Pemba, na mimi naanzia huko huko kuhamasisha wananchi wajiandikishe. Ushindi katika uchaguzi ni namba. Ukipata namba nzuri ya watu waliojiandikisha ni dalili nzuri za kushinda.
Aidha, Makalla anasema Chama cha Mapinduzi tayari kimejipanga na uchaguzi mkuu 2025 na hakitasikiliza kauli za baadhi ya viongozi wanaotishia kutoshiriki uchaguzi bila ya mabadiliko ya katiba.
Tuna vyama 18 vilivyosajiliwa. Hatuwezi tukasema chama kimoja kina uwezo wa kuelekeza, kina uwezo wa kukomandi. Rais wetu ni muumini wa 4R. Kama kuna jambo linaongelewa, lakini swala hili ni la wadau wengi, sio wa chama hiki. Kwa hiyo niwaombe wana CCM, tumefanya kazi kubwa huku juu, tujipange kuimarisha chama chetu tukiamini uchaguzi upo.
Na tushashinda.
Yale aliyoyasema ndugu yangu kule ni kuwafurahisha wajumbe wake.
Amos Makalla yupo visiwani Zanzibar kwa ziara ya kikazi ya siku 6 ambapo ataanzia ziara yake Kisiwani Pemba na kumalizia mikoa minne ya Unguja. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mohamed Thabit Kombo ameshiriki hafla ya maadhimisho ya mwaka mpya wa China Januari 2025 katika makazi ya balozi wa China jijini Dar es Salaam.
Akizungumza katika sherehe hizo, Waziri Kombo ameeleza kuwa mwaka uliopita 2024 ni wa kukumbukwa kwa kuwa umeacha alama na kumbukumbu nzuri katika historia ya ushirikiano wa kiuchumi na diplomasia ya Tanzania na China. Waziri Kombo amezitaja baadhi ya alama na kumbukumbu hizo kuwa ni pamoja na maadhimisho ya miaka 60 ya ushirikiano wa kidiplomasia na kukua kwa urali wa biashara baina ya Tanzania na China.
The climax for the Tanzania-China relations in 2024 was the visit of our leader, Dr. Samia Suluhu Hassan, to attend the summit on FOCAC, and during bilateral talks, His Excellency President Xi Jinping clearly reaffirmed his commitment to take practical steps to reflect the comprehensive strategic cooperative partnership status of our relationship through implementing the 10 areas of cooperation with us and Africa in general.
Kwa upande wake, balozi wa China nchini Tanzania Chen Mingjian alieleza kuwa China itaendelea kushirikiana na Tanzania katika maeneo mbalimbali ili kuboresha uchumi wa wananchi wake. Ameongeza kusema kuwa China na Tanzania zimekuwa zikishirikiana katika nyanja mbalimbali za kimataifa ili kuleta suluhu ya changamoto mbalimbali zinazokabili dunia ikiwemo katika masuala ya ulinzi na usalama.
Has set the stage for promising future. The Chinese government has implemented a series of policies aimed at fostering economic recovery and improvement, resulting in GDP of over 130 trillion renminbi, trillion yuan, which is almost 19 trillion USD. For the first time, China continues to be the world's largest economic engine. We are also focusing on developing new high-quality industries.
Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.
Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Mara umesema utatembea kifua mbele kuwaunga mkono na kuwalinda viongozi walioteuliwa na mkutano mkuu maalum wa CCM kugombea nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Mwanahabari wetu Musa Makali ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa Mara Mary Danieli akitoa tamko la kuunga mkono kauli ya mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisaidiwa na mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar.
Sisi vijana wa mkoa wa Mara tunaahidi kuwalinda na kuwaombea kura wakati ukifika ili washinde kwa kishindo katika uchaguzi mkuu, kwani wao waliahidi maendeleo kwa wananchi wao. Kupitia serikali ya awamu ya sita, mkoa wa Mara umepokea jumla ya shilingi trilioni 1.22 zilizotumika katika sekta mbalimbali.
Mbali na tamko hili, baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara wamesema fedha nyingi za maendeleo zilizotolewa katika mkoa wa Mara wanayo sababu ya kuendelea kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuongoza taifa hili.
Uwanja wa ndege sasa hivi mkandarasi yupo site hapa Musoma, unaendelea kutekelezwa. Hata kwenye sekta ya elimu michango mingi imepungua. Kuna shule mpya zimejengwa. Leo ukienda katika shule za msingi hata za chekechea, madarasa ya awali utafikiri ni high school.
Leo ni mwaka wa 4, lakini yako mambo makubwa ameyafanya. Wazazi hawakimbii nyumba zao, ni kwa sababu ya nini? Michango imepungua.
Katibu wa kamati ya maridhiano na amani ya mkoa wa Mara Bwana Juma Masiloli amesema wanaunga mkono tamko hilo la UVCCM mkoa wa Mara na kwamba swala hilo linalenga kuimarisha amani na utulivu wa nchi, huku mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara Bwana Patrick Chandi akasema kazi iliyobaki ni kwa wana CCM kutafuta kura pekee.
Yetu amani kwanza. Bila amani ya nchi hii Hakuna chochote kitakachofanyika.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi aliyotupa ya makamu mwenyekiti, ina maana ametuheshimisha mkoa wa Mara. Kwa hiyo tunachotakiwa kumheshimisha sisi ni kura za kishindo.
Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Asante Musa Makali kwa taarifa hiyo. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya wanaohitaji kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wamezuiwa kufanya vitendo vyovyote vya kampeni kabla ya wakati, na watakaobainika kufanya hivyo watachukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu za chama hicho. Epimakus Apolinari ameandaa taarifa ifuatayo.
Zuio hilo limetolewa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Christopher Uhagile mara baada ya tamko la wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela pamoja na wanachama wa chama hicho la kuunga mkono azimio la mkutano mkuu wa CCM Taifa kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Ni marufuku kwa yeyote anayetaka uongozi kutoa rushwa, kutoa zawadi, kufanya vitendo vyovyote vya kampeni, yeye ama wafuasi wake, kwa nia ya kujitangaza kwa wanachama kabla ya wakati.
Kwa kauli moja tunaunga mkono maamuzi sahihi ya mkutano mkuu wa CCM Taifa kwamba walilofanya ni kwa niaba yetu sote sisi wanachama na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela.
Umesikia mambo makubwa yanayofanyika Kyela, yote hayo ni mambo mazuri ya Mama Samia. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu tushamaliza yetu Dodoma, sasa watu wa Kyela wamekubali kumpa kura zote Mama Samia.
Mkuu wa wilaya ya Kyela Josephine Manase amesema kutokana na kazi zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, wakina mama wanalo jambo la kufanya wakati wa uchaguzi utakapofika, huku baadhi ya vikundi mbalimbali katika wilaya ya Kyela vikaunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu wa CCM Taifa.
Sisi wilaya ya Kyela tunajua Mama Samia tuna deni naye, tunajua kabisa kwamba tuna kazi kubwa ya kuifanya.
Sisi tutakuwa pamoja nasi kwenye uchaguzi wa 2025, mitano tena tunawaongeza.
Hatuna la zaidi ya kuwatakia Mama Samia apate tena miaka 5 ya kuendelea.
Nikiripoti kutoka wilayani Kyela mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara John Mongella amesema chama hicho kinatambua na kuthamini viongozi wake wa ngazi ya shina na matawi, ambapo amewataka viongozi hao kuendelea kukiimarisha chama hicho kupitia vikao mbalimbali kwenye maeneo yao.
Ndugu John Mongella ameyasema hayo wakati wa mkutano maalum wa mabalozi wa jimbo la Mchinga lililopo mkoani Lindi.
Kikao cha mwanzo kabisa cha CCM kitakuwa ni kikao cha shina. Hapa ndipo kila mwanachama atadhihirisha wanachama wake kwa kutekeleza kwa vitendo wajibu wake wa wanachama. Aidha, hapa ndipo alama zinazokitambulisha chama kama vile bendera zitakapoanza kutumika.
Katika mkutano huo, katibu wa CCM mkoa wa Lindi Barnaba Esau pamoja na mbunge wa jimbo la Mchinga Mama Salma Kikwete wanatumia nafasi hiyo kuhimiza wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura linalotarajiwa kuanza mkoani humo Januari 28 mwaka huu.
Zoezi la maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura litaanza rasmi tarehe 28 ya mwezi huu hadi tarehe 3 ya mwezi wa pili. Nisisitize viongozi wote wa chama na jumuiya wa ngazi zote, tutakaporudi kwenye maeneo yetu, twendeni tukalifanyie kazi hili.
Mkutano huu ni mahususi katika kupeana mikakati na mipango ya hamasa ili kuhakikisha wana CCM na wasio wana CCM wanajitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ifikapo tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Mkutano huo umeenda sambamba na mafunzo maalum yaliyotolewa na maafisa kutoka CCM makao makuu kwa lengo la kuwajengea uwezo viongozi hao wa shina na matawi ya jimbo la Mchinga. Witness Matiku, Channel 10.
Bodi ya stakabadhi za ghala iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara imetengeneza mfumo rafiki ambao utatoa nafasi kwa wafanyabiashara wa kati na wa chini watakaoingia katika mnyororo wa thamani, mfumo wa mauzo wa kidijitali wa stakabadhi za ghala kupanda kiuchumi. Mwanahabari wetu Jimmy Mengele ameandaa taarifa ifuatayo.
Akiongea katika kikao cha wadau wa mkoa wa Shinyanga wakati wa kuzindua mnyororo wa stakabadhi za ghala ulioboreshwa, mkurugenzi wa bodi ya stakabadhi za ghala WRRB amesema ni wakati kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Shinyanga na kanda ya Ziwa kutumia fursa ya mfumo wa stakabadhi za ghala kuingia kwenye mnyororo wa thamani kama malengo yalivyokusudiwa kumpandisha mfanyabiashara wa mazao.
Wafanyabiashara wengi wa mkoa wa Shinyanga ni wafanyabiashara wa kati na wengine wengi ni wadogo. Si lengo tuendelee kuwa na wafanyabiashara hii miaka nenda miaka rudi. Ni lengo letu mmojawapo tuone siku moja tunapata wafanyabiashara kutoka mkoa wa Shinyanga wanaoweza kuuza hata ikiwezekana mazao yao nje ya nchi.
Biashara katika soko bidhaa inafanyika katika njia ya uwazi na inalinda maslahi ya washiriki, ikiwa ni pamoja na kwamba kuhakikisha watu wanapata pesa zao mwisho wa siku.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha amesema lengo la serikali ni kuhakikisha mikoa yote inaingia katika mfumo wa stakabadhi za ghala ikiwemo mikoa ya kanda ya Ziwa.
Uelewa haukuwa pamoja, lakini bado serikali hii ambayo ni aminifu kwa wananchi wake, kwa wakulima wake, inataka tukae tena leo tujadiliane ili tusonge mbele. Na maeneo ambayo yanaelezwa jambo hili ni mikoa sasa ya kanda ya Ziwa yenye mazao haya.
Naye mkurugenzi wa mamlaka udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA Irene Mlola amesema mfumo wa stakabadhi za ghala unatoa nafasi kwa wadau wa mnyororo wa thamani kufanya biashara kwa kushirikiana.
Hapa ndipo unaona tunasimamia swala la urasimishaji na utambulikaji na kuhakikisha kwamba tunatoa vikwazo ambavyo vimekuwepo kwa muda mrefu kwenye maeneo haya.
Tunafanya vizuri katika mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwanza ni uwepo wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo katika mazao haya mchanganyiko tuna vyama ambavyo tayari tumeviainisha ni 100 na viko vizuri.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Asante sana Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA leo imeadhimisha siku ya kimataifa ya forodha na kukutana na wadau kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali katika mfumo wa kikodi, huku ikijivunia kuanzisha mfumo mpya wa TANCIS ambao unalenga kurahisisha huduma za forodha nchini.
Kamishna mkuu wa TRA Yusuf Mwenda, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ambayo yamekwenda sambamba na kutoa vyeti na tuzo kwa wadau mbalimbali waliofanya vizuri katika tasnia ya kodi na forodha, amesema mfumo wa TANCIS unatarajia kuwa ufumbuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza na kuibua malalamiko kwa wafanyabiashara, hususan waingizaji wa bidhaa. Amesema hatua hiyo ni sehemu muhimu ya juhudi za serikali ya awamu ya sita kusikiliza na kutatua changamoto za kodi kwa kuboresha mifumo ambayo imeongeza uwazi katika uwajibikaji, lakini pia matumizi ya mifumo ya teknolojia inayosomana kati ya TRA na taasisi nyingine ili kupunguza mianya ya rushwa na biashara za magendo, juhudi ambazo zimeanza kupata mwitikio chanya kutoka kada ya wafanyabiashara.
Tumeanzisha mfumo mpya. Nataka niwaambie Watanzania wale wanaotumia mfumo umeanza vizuri. Kutakuwa na transition ya mwezi mmoja wa changamoto zilizopo na timu yetu iko standby kusaidia. Kulikuwa na rais wa watu wa clearing and forwarding agents. Tumewaambia kama wana changamoto, timu yetu iko pale kwa ajili ya kuwasaidia na tutawasaidia, na matatizo mengi yameisha. Kwa hiyo tunatarajia uondoaji wa shehena za mizigo bandarini utaenda kwa haraka na kwa kasi kubwa.
Na si mpya kwa maana ya mpya, tumeboresha ule mfumo ambao tulikuwa tukiutumia tangu zamani. Umekuwa tukitumia mfumo wa TANCIS tangu mwaka 2014, sasa ni miaka 10. Kwa hiyo tumeuboresha ukiwa umechukua mahitaji mapya yaliyojitokeza katika biashara, lakini pia umeadopt Teknolojia mpya ambayo imetokea katika kipindi hicho.
Naye Rais wa chama cha mawakala wa forodha TAFA Edward Urio ameeleza kuridhishwa na mfumo wa TANCIS katika kipindi kifupi tangu uanze kutumika takriban wiki moja, lakini pia utayari wa TRA katika kuelimisha na kushughulikia changamoto.
Tuna imani kubwa kwamba mfumo huu utakwenda kuwa ni suluhisho kubwa ambalo limekuwa ni kero kwetu kwenye ucheleweshaji wa kutoa shehena bandarini. Vile vile tunafahamu wakati mfumo huu unaanza, kwa vile ni mfumo mpya, kuna changamoto chache ambazo zimejitokeza, mojawapo ikiwa ni gharama za storage kwa ajili ya mizigo ambayo iliyoko kwenye bandari kavu, na nimshukuru kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato ambaye ametuahidi kwamba hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zimesababisha gharama, wao kama mamlaka ya mapato kwa kushirikiana na wadau wengine watakaa chini na kuangalia kwamba gharama hizi hazitaenda kumuumiza wakala wa forodha anayehusika kwenye uishaji wa shehena hizi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kongamano la 4 la kimataifa la sayansi ya maji litakalofanyika jijini Dar es Salaam, likiwaleta pamoja wataalamu, wanasayansi na wabunifu kutoka ndani na nje ya nchi. Akizungumza kuelekea ufunguzi wa kongamano hilo linalofanyika kuanzia Januari 29 hadi 31 mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, mkuu wa chuo cha maji ambao ni wenyeji wa kongamano hilo Dr. Adam Karia amesema zaidi ya washiriki 500 watahudhuria kongamano hilo na kwamba pamoja na mambo mengine watajadili na kubadilishana uzoefu kuhusu upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika maeneo yanayokabiliwa na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Siku hiyo ya ufunguzi tumebarikiwa sana. Tutakuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Isdori Mpango. Philip Isdori Mpango atakuwa ndiye mgeni rasmi wa ufunguzi wa kongamano hili la 4 pale Mlimani City. Kongamano hili kimsingi kabisa linalenga kabisa kuleta wataalamu pamoja, kuwa na uelewa mmoja, wabunifu, wanasayansi, wahandisi na watu wanaofanya interventions zozote nje ya swala la maji wanahusika.
Aidha, Dr. Karia amesema kongamano hilo ni fursa kwa Watanzania kuongeza ujuzi na ufanisi katika teknolojia mbalimbali, kushirikiana kwenye tafiti zenye kutoa suluhisho na majawabu kuhusu changamoto zinazoikabili sekta ya maji kidunia, lakini pia kujifunza kutoka mataifa mbalimbali hususan yale yaliyoendelea zaidi.
Kongamano tunategemea liwe na around participants au delegates 400 mpaka 600. Huo ndio mpango ambao upo, na wengi sana watakuwa pia wanashiriki kutoka nje, wakiwepo exhibitors, lakini pia wakiwepo wanaoshiriki kama delegates wa workshop. Tunategemea pia kuwa na vicho, na watu wa vicho wako wengi. Kwa hiyo zaidi ya nchi 30 na kitu mpaka 40 zinategemewa pia zitakuwa na participants ambao watajiunga na sisi.
Naam, ni mkuu wa chuo cha maji na taarifa yake inakamilisha upande wa habari za kitaifa. Na sasa ni habari za kimataifa ambapo walinda amani 9 wa Afrika ya Kusini wameuawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati walipokuwa wakipambana na waasi wa kundi la M23. Wizara ya Ulinzi ya Afrika Kusini imethibitisha kutokea kwa vifo hivyo. Taarifa ya wizara hiyo imefafanua kuwa walinda amani 7 kati ya waliouawa kufikia Ijumaa walikuwa sehemu ya jeshi la Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, wakati wengine wawili walikuwa kutoka ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Kongo, MONUSCO. Nalo jeshi la Uruguay lilitangaza kuwa mwanajeshi wake mmoja aliyekuwa sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameuawa na wanajeshi wengine 5 wamejeruhiwa. Takriban walinda amani 15,000 wa Umoja wa Mataifa wako nchini Kongo wakati kukiwa na mapambano makali mashariki mwa Kongo kati ya jeshi la nchi hiyo dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Hayo yanajiri wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajia kufanya kikao cha dharura leo Jumapili kuhusu hali nchini humo baada ya Kinshasa kuwaondoa wanadiplomasia wake nchini Rwanda wakati waasi wa M23 wakiendelea kusonga mbele Goma. Na kwingineko ni Rais wa Marekani aliyeingia madarakani hivi karibuni Donald Trump ameyataka mataifa ya Kiarabu yaongeze idadi ya watu wa Palestina watakaochukua kutoka katika ukanda wa Gaza ulioathiriwa vibaya kwa vita. Trump aliyetoa kauli hiyo Jumamosi kulingana na waandishi wa habari amesema kuwa kila kitu katika eneo hilo kimesambaratishwa na watu wanakufa, hivyo angependa kujadiliana na viongozi wa mataifa ya Kiarabu na kujenga makazi katika eneo tofauti ili wakazi wa Gaza waishi kwa amani. Kauli ya Trump imetolewa wakati makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas kwa madhumuni ya kuvimaliza kabisa vita hivyo yakiingia wiki ya pili. Trump ambaye alishafanya mazungumzo na Mfalme Abdullah wa Jordan mapema Jumamosi ameisifu nchi hiyo kwa kuwakabili wakimbizi wa Kipalestina. Rais huyo wa Marekani aliyeingia madarakani siku kadhaa zilizopita alipanga pia kufanya mazungumzo na rais wa Misri Abdel Fattah el-Sisi leo Jumapili. Na taarifa hiyo inakamilisha upande wa habari za kimataifa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ni Saidi Makala anakuja hapa kwa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Nelson Munema na mwenzangu katika lugha ya alama ni Tito Makombe.